Naam, mtazamaji wa Bona TV, tupo na mwandaji wa Miss Tanzania 2019, Dada Basilla, ambayo siku hii ya leo kulifanyika mashindano ya awali ya kutafuta top 5 kwa upande wa Miss Top Model, Miss Personality, Miss Sports, Miss Talent, lakini pia kwenye upande wa Miss Photogenic. Habari yako Dada Basilla?
Nzuri, habari.
Salama, hongera.
Asante sana.
Kwanza tumkumbushe kwanza mtazamaji, ulikuwa Miss mwaka gani vile? Miss Tanzania.
1998.
Okay, leo tupo kwenye mashindano ya awali ya Miss Tanzania. Kwanza kabisa tungependa kufahamu warembo wote ambao wameshiriki Miss Tanzania ni wako wangapi?
Sasa hivi wako 20, zoezi halijaanzia hapa. Wote hawa wametoka kwenye mashindano ambayo yalifanyika kwanza awali kwenye mikoa. Walishiriki mikoa alafu wakashiriki kwenye kanda zao. Kanda ziko 7 na kila kanda zina mikoa yake. Kwa hiyo hawa ni cream na ni washindi walivyotoka kwenye mikoa na kwenye kanda. Kwa hiyo tumechukua warembo 20. Ukijumlisha kanda zote tumechukua warembo 20 ile cream ambao ndo wataenda kushiriki hiyo tarehe 23 siku ya Ijumaa katika ukumbi wa LAPF New Millennium Towers kupata mshindi wetu yule mmoja haswa ambaye ataenda kutuwakilisha katika mashindano ya dunia.
Okay, leo tumeona top 5 kwenye vipengele vitano. Labda kwa ufupi tu ungetuweza kutuelezea mtazamaji ambaye anaangalia, labda inawezekana akawa haelewi Miss Top Model, Miss Photogenic ni nini, labda tuanzie kwenye Miss Personality.
Okay, tuyajumuishe yote. Kuna personality, kuna photogenic, kuna talent, kuna sports. Ipo moja ya People's Choice ya kimtandao. Haya ni mashindano ambayo yanaitwa Fast Track Event, ambayo ni mashindano yanafanyika hata kwenye mashindano ya Miss World, kwamba yanawapa chance kuwapa title zao warembo wengine. Kunakuwa kuna kipengele cha michezo, warembo wana engage katika michezo alafu anapatikana mshindi. Kunakuwa kuna kipengele cha top model, meaning sio lazima awe Miss Tanzania, lakini ana qualities za kuwa mwanamitindo model. Kwa hiyo wanashindanishwa, wanafanya fashion show, kuna majaji wanachagua mshindi. Vivyo hivyo kwenye photogenic, yule mwenye mvuto katika picha, kunakuwa kuna picha zinapigwa na majaji wanachagua yule mshindi. Kwa hiyo hao ndio top 5 uliosikia, ambapo washindi wake tunawataja sambamba na mshindi wa finali ile siku ya tarehe 23.
Okay. Hapo sasa tunakuja labda siku tarehe 23 ambayo itakuwa finali ya Miss Tanzania 2019. Mshindi wetu ambaye atapatikana siku hiyo, labda ni zawadi gani ambayo atazawadiwa?
Mshindi wetu anapata kitita cha shilingi milioni 10.
Kwa upande wa namba 2, namba 3 na namba 5 nao.
Hizo tutawatangazieni, kuna zawadi nyingi, na hiyo sio tu milioni 10 peke yake, anapata zawadi nyingi lukuki atakazoenda nazo, atashonewa nguo, ma wardrobe, kuna zawadi nono, anakuwa balozi, anakuwa anapamba makeup sehemu nyingi nyingi, saluni mwaka mzima, yani there's so much. Same thing, mshindi wa pili anapata furniture set, yani zawadi ni nyingi, wewe kaa tu stand by, siwezi nikazitaja zote nikamaliza sasa hivi.
Okay, labda kwa haraka haraka kiingilio siku hiyo itakuwa ni shilingi ngapi hivi?
Kiingilio siku hiyo ni 75,000, ni VIP event, hakuna cha laki wala 50,000, ni standard VIP, all VIP event, hakuna VIP wala sijui normal, wote ni VIP kwa 75,000.
Hakuna mara 20,000 wala 10,000 wala elfu ngapi, wote ni 75.
Hii ni Miss Tanzania, umeshasikia mshindi anapata milioni 10. Sasa hizo milioni 10 mnazitoa wapi bila sponsor? Mwaka huu pia hatukupata sponsor, na mimi sikutafuta sponsor, kwa hiyo unakuta kwamba hizi gharama nyingi nimegharamia mimi mwenyewe.
Kuna watu wengi labda wanaweza kujiuliza kwamba shindano kubwa kama la Miss Tanzania labda kwa nini labda isingefanyika labda kumbi kubwa kama labda mwaka jana au kule.
Nimerudia kusema hakuna sponsor mwaka huu, kila kitu ninachokwambia nimegharamia mimi mwenyewe.
Okay, asante pia kwa hilo, hongera.
Yes.
Kitu cha mwisho ambacho nataka kushare na Watanzania.
Asante. Nawashukuru sana. Tasnia ya urembo ni tasnia kubwa sana. Tunatangaza utalii, tunakuza vipaji vya wadogo zetu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 23. Tickets zinapatikana maeneo mengi tu. Wafuatilie account ya Instagram ya Miss World Tanzania, watapata taarifa nyingi. Lakini pia unaweza kupitia account yangu mimi ambayo huwa najitolea kutangaza matukio ya Miss Tanzania, Basilla Mwanukuzi double L. Na wasikose Ijumaa, kwa kweli nadhani tickets zitafunga milango mapema sana kwa sababu kila mtu anataka aje aone.
Haya, mimi nikushukuru tu na nikutakie maandalizi mema ya Miss Tanzania.
Asante, nashukuru.
Haya, huyo ni dada Basilla Mwanukuzi ambaye ni mwandaaji wa Miss Tanzania 2019. Ametuelezea kiunaga ubaga kuhusiana na mtanange mzima huu wa Miss Tanzania. Kwa hiyo bila kukosa siku ya fainali ya tarehe 23 mwezi wa 8 pale maeneo ya Millennium Tower, ndio siku ambayo tutapata mshindi wetu wa Miss Tanzania na kuiwakilisha Tanzania. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.